Kama ilikuwa ni siku unaingoja kwa hamu, basi muda ndio huu umetaradad. Time hii inakuruhusu zaidi wewe kuweza kumiliki chombo, sio cha jikoni, chombo cha barabarani. This time tunakutana wote petrol station. Jina langu naitwa Musa Hussein, nikukaribishe popote pale ulipo, nikiwa na moyo mkunjufu kabisa, mwenye kila namna ambavyo inabidi iwe kwa mwanafamilia wa Tatumzuka kuweza kubadili kabisa maisha yake kwenye msimu huo wapenda nao ambao ndio tunakwenda kufanya nini? Kwenda kuufunga. Shilingi 500 yako hivi sasa inaweza ikakugomboa wewe ukamiliki chombo cha barabarani, gari mpya aina ya Toyota Wish. Vipi hiyo? Cheza hivi sasa Tatumzuka, tuenze tu tukafanye maajabu. Jina langu naitwa Musa Hussein, nipo tayari kwa ajili ya kwenda kulizungusha gurudumu la bahati tuweze kujua namba ya bahati ya wiki hii ni ipi. Ebone, huu ni msimu wa upendo, mwezi wa kurudisha shukrani kwa wote tuwapendao, na Tatumzuka tunalenga kuhakikisha tunatoa mamilioni kwako na kwa umpendaye kwa mwezi mzima. Shiriki sasa ushinde hadi milioni 6 ndani ya dakika 5 na upate nafasi ya kushiriki katika Mzuka Jackpot inayofanyika kila siku ya Jumatano, ambapo watu watatu na wawapendao watatu wanashinda mamilioni pamoja na nafasi ya kushinda gari mpya aina ya Toyota Wish siku ya tarehe 26 mwezi huu. Onyesha upendo kwa uwapendao kwa kutuma shilingi 500 kwenda namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba weka namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno Mzuka. Ukishinda na upendo unashinda pia.
Tatumzuka.
5, 4, 3, 2, 1.
Namba ya bahati wiki hii ni namba 382. Kama ulicheza namba 382 kwa mpangilio wote, either 832 au 283, sikiliza nisikuchoshe. Kama ulicheza namba hizo za bahati, basi fahamu ya kwamba leo hii unahusika, na kuhusika kwake ni kwamba wapo wawili wanaondoka na mamilioni ya hela, lakini yupo mmoja anaondoka na gari leo hii. Ni nani? Tukalizungushe tena gurudumu la bahati. Wa kwanza leo hii ni mwenye tikiti yenye herufi H G H 4 N G. Tumtafute kwenye line.
Halo.
Habari yako ndugu yangu?
Na nzuri, hali yako na bwana.
Salama kabisa ndugu yangu. Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatumzuka. Naongea na nani tafadhali?
Idi Wajalo.
Idi Magala kutoka wapi Idi?
Niko Mwananyamala.
Idi, nikwambie kitu kizuri leo hii ni kwamba umeweza kuingia katika Mzuka Jackpot ya kila Jumatano. Na Idi, umekuwa ni mwenye bahati kubwa leo hii kwa maana ya kwamba huenda ukaondoka na mamilioni ya shilingi muda mchache ujao ikiwa utafuata maelekezo yangu mafupi. Na nikutoe hofu, tuko chini ya bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania, na ikiwa utashinda pesa basi ni sisi Tatumzuka ndio tutakao kutumia wewe pesa. Ndugu yangu Idi, umenielewa vizuri eh?
Nakusikia.
Haya, sasa kwa maelekezo yangu mafupi tu ndugu yangu Idi kutoka Mwananyamala Dar es Salaam, ni kwamba hapa mbele yangu mimi kuna ubao ambao una namba, na katika namba nilizonazo na namba 1, 2 pamoja na namba 3.
Ndio.
Wewe utakachotakiwa kufanya ndugu yangu ni kuchagua namba moja tu ya bahati kati ya hizo namba 3 nilizokutajia, aidha namba 1, 2 au 3, alafu mimi nikakwambia umeshinda nini. Sawa sawa Idi?
Haya, ni 1, 2 na 3.
Ndiyo kaka.
Mimi nachukua namba 2.
Namba 2. Safi sana ndugu yangu Idi kutoka Mwananyamala. Namba 2 Idi ulioichagua leo hii, naomba nisikuchoshe na ujipigie makofi ya pongezi kwa maana kwamba umeweza kushinda shilingi milioni 1 Jumatano ya leo. Ni mara ngapi ulishawahi kushinda kwenye Tatumzuka Idi?
Na kusema kweli kwa mara ya kwanza, lakini ile elfu elfu ndio kidogo nyingi tu.
Basi hongera ndugu yangu, umeshinda shilingi milioni 1 na utapigiwa simu na kupatiwa maelekezo namna gani fedha zako utazipata. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Wa kwanza amelikuwa ndugu yangu Idi kutoka Mwananyamala Dar es Salaam hapa hapa. Sikiliza, tukalizungushe kwanza gurudumu la bahati, tumtafute mshiriki wetu wa pili leo hii. Mwenye bahati wa pili leo hii ni mwenye tikiti X5ALVP. Tumtafute kwenye line. Habari
Safi, hali.
Salama ndugu yangu, mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatumzuka. Naongea na nani tafadhali?
Naam, naitwa Martin Mabula Chagula.
Kutoka wapi bwana Martin? Kutoka wapi bwana Martin?
Kutoka Ngutu Kwimba.
Haya. Sasa bwana Martin, leo hii umekuwa ni mwenye bahati kwa sababu umeweza kuingia katika Mzuka Jackpot. Sasa hapa mbele yangu kuna ubao wenye namba Martin, na namba nilizo nazo na namba 1 na namba 3. Wewe utakachotakiwa kufanya ni kuchagua namba mojawapo kati ya hizo nilizokutajia, alafu mimi nikwambie umeshinda nini.
Umetaja namba ngapi na namba ngapi?
Namba 3 na namba 1 Martin.
Nimetaja tatu.
3. Sasa namba 3 ulioichagua bwana Martin, ambao ndo Tatumzuka hiyo. Leo umekuwa ni mwenye bahati sana Martin, kwa sababu ya kwamba umeweza kushinda shilingi milioni 1 Jumatano ya leo. Hongera sana Martin. Nasema hongera, umeshinda.
Kwa hiyo nitaipataje?
Utapigiwa simu na kupatiwa maelekezo namna gani fedha zako utazipata.
Sawa sawa.
Ehe. Ni mara ngapi ulishawahi kushinda kwenye Tatumzuka?
Aise, nashinda tu hela kidogo kidogo, mara 2000, 1000.
Basi nikutakie siku njema Martin, na utapigiwa simu na kupatiwa maelekezo vipi fedha zako utazipata. Hongera sana.
Sawa sawa.
Haya. Huyo alikuwa wa pili leo hii, lakini watatu atakuwa nani? Tutakwenda kulizungusha gurudumu letu la bahati na kumpata mshiriki wetu watatu ambaye yeye ataondoka na gari mpya aina ya Toyota Wish. Lakini kabla hiyo draw kuzungushwa, kwanza break fupi tukajue yale ambayo yamejiri katika wiki nzima. Kulikuwa kuna nini wiki hii? Taarifa za ushindi tu. Ripoti.
Mimi kwa jina naitwa Lucas Mbosso, nakaa Kunduchi jeshini. Siku ambayo nilipigiwa simu mimi na Tatumzuka kama nimeshinda, nilifurahi sana, ndo nikaambiwa nimchague umpendaye ili na yeye anaweza kashinda. Kwa hiyo nikaambia moja kwa moja mimi na mwanamke, mke wangu. Mimi nilimchagua mke wangu kwa sababu mwanamke wangu mimi tunashauriana kwa mambo mengi, kama tumepata hii pesa tufanyie nini, kwa wapenda nao. Sikubahatika kumpa chochote mke wangu. Kwa hiyo sasa hivi ndo natarajia kama na maana sasa hivi nimepata kitu kama hiki, itabidi sasa nimpe zawadi ambaye na yeye akafurahi kama yuko na mume wake. Nataka naona kila ninavyokaa naye anatamani sana simu ya kutachi, kwa sababu simu ya kutachi hana sasa hivi.
Mume wangu alikuja nyumbani akanambia yeye ameshinda Tatumzuka, na akanambia kwamba mimi nimeshinda 500,000. Na alipokuja nyumbani leo akanambia twende nikakupe zawadi. Sikuelewa zawadi gani. Nimefika huku Tegeta ndo amenizawadia hii simu. Na simu nilikuwa nahitaji siku nyingi, nilikuwa namhangaisha sana, lakini leo nimeipata, nimeshukuru.
Ukishinda na upendo unashinda pia.
Tatumzuka.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa bwana. Leo hii Toyota Wish inakwenda kwa nani? Tulizungusha gurudumu la bahati. Na mwenye bahati basi ambaye anaondoka na gari leo hii ni mwenye tikiti NSL namba 1 VR. Tumtafute kwenye simu. Hello.
Sasa hivi.
Salama brother, mambo vipi?
Za kwema.
Kwema kaka, za wapi? Hello.
Ya kupata nani?
Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatumzuka. Wewe mwenzangu unaitwa nani?
Huseni
Musa Hussein kutoka Tatumzuka. Wewe unaitwa nani?
kutoka wapi?
Tatumzuka.
Kibutuka.
Tatumzuka. Wewe si unachezaga Tatumzuka?
Nachezaga sana nazunguka.
Na leo si umecheza?
Leo mcheza mara kibao.
Sasa unajua ni nini ndugu yangu? Leo umekuwa ni mwenye bahati kubwa kweli kweli.
Ndio.
Swali la kizushi tu kabla ya kwenda kukuambia nini kimetokea leo hii. Katika mwaka huu tangu uanze, ni nani alikupatia zawadi kubwa kweli kweli ambayo huwezi kuisahau tangu uanze mwaka huu?
Hamna alinipatia, hamna.
Hamna aliyekupatia eh? Wewe uko wapi sasa hivi tunavyozungumza ndugu yangu?
Niko wilaya ya Tunduru.
Tunduru.
Safi kabisa, kusini mwa Tanzania huko.
Sehemu moja ni Makapani, wilaya ya Tunduru, mkoa wa Songea.
Safi kabisa. Na majina yako unaitwa nani?
Yusufu Adamu.
Yusufu Adam. Bwana Yusufu, naomba nisikuchoshe kutoka Tunduru. Leo hii umekuwa ni mwenye bahati kwa kucheza kwako Tatumzuka, na katika draw yetu ya Jumatano ninayo furaha kukutangaza ya kuwa wewe ndiye mshindi wetu wa gari mpya aina ya Toyota Wish.
Ndio.
Hongera sana ndugu yangu Yusuf. Hongera sana brother.
Kweli kweli.
Hongera nakwambia ndugu yangu.
Haya, nashukuru kama itakuwa hivyo.
Unajishughulisha na nini?
Mimi nifanya biashara mdogo mdogo ugenge.
Genge, kwa hiyo nyanya nyanya, kitunguu, si ndio?
Hivyo hivyo.
Ni chombo gani cha moto ulishawahi kumiliki kwa fedha zako mwenyewe ukiondoa vya jikoni?
Pikipiki.
Pikipiki unayo mpaka leo eh?
Nishaiuza kutokana na hali ngumu ya maisha.
Basi raha iliyoje, tunakuletea sasa hivi yenye miguu minne. Hii unaweza ukaitumia kibiashara au unaweza ukaitumia kwa ajili ya matumizi mengine ya nyumbani. Gari hiyo bwana, aina ya Toyota Wish.
Haya, tashukuru sana.
Salimia basi wote Tunduru huko bwana. Haya. Huyu leo hii ndiye mwenye bahati ambaye kama mwaka 2020 hakuwahi kupata zawadi yoyote kubwa, lakini Sister Tatumzuka kwa shilingi 500 tu yeye ameweza kumiliki gari mpya aina ya Toyota Wish.
Haya.
You can imagine shilingi 500 namna ambavyo inavyoweza kutenda miujiza. Mambo yenu ya zarau zarau haya. Sasa ningejua ningecheza. Sikiliza, bado una nafasi kwa maana ya kwamba yanayofuatia baada ya haya ya gari kutoka ni makubwa na mazito zaidi, na kwa shilingi 500 tu unaweza ukatenda miujiza kwa mwaka wa 2020. Unataka kujua kifuatacho ni kipi? Keti pamoja nasi kupitia ukurasa wetu wa Instagram @tatumzuka au tufollow kupitia website yetu ya www.tatumzuka.co.tz. Rahisi hivyo. Usipopata majibu ya namna ile ambayo unataka kufurahi, nisubirie mimi kila Jumatano tunakutana hapa kwenye ubao wa namba namba. Usiku mwema. Mimi naitwa Musa Hussein, jina la kwangu, la kwako tajiri talifahamu Jumatano ijayo. Puf kwa sasa. Ukishinda na upendo unashinda pia.
Tatumzuka.